Asema amemsikia ustadha, mimi namkoti yeye, si mimi. Mubaya hakuna mikrofoni ya kuulizia. Yeye amemsikia ustadha mmoja akisema, mwajua maana ustadha? Nani ustadha? Yani mimi ni ustadhi wa kiume. Sasa kama mimi lakini mwanamke ndio huitwa nani? Lakini mwanamke si mimi. Mimi ni ustadha, ustadh, si ustadha, usintilie. Sasa huyo ustadha amenena, nyi wanaume huifanya sana mwakimbilia sunna ya kuongeza wake, sawa, lakini hamutekelezi yale majukumu. Sasa yeye hii hakumsikia ustadha, hii yake yeye asema, na sitwajua kuwa wanawake ni wengi kushinda wanaume. Sasa tufanye vipi hapa? Tufanye haya mawili, moya tulifanye sisi waume, moya walifanye wao wanawake. Wayua ndoa ni maelewano. Ndoa huwa mzito sana ikiwekewa zikwazo na nani? Na wanawake. Wanawake wakubali kwamba wao ni wengi kushinda sisi, na haiwezekani waoleke wote ikiwa kila mwanamke ataka tuoe mmoya mmoya, haiwezekani. Mungu amejalia si wanawake tu hawa wetu, wanawake wa kila kitu. Wewe nenda shamba, ingia kwa anayefuga yoyote. Siku ukipata mbuzi wanaume na wanawake nusu kwa nusu, ndo mimi nitakupa zawadi. Utakuta wanawake vingi kushinda mabeberu. Kweli urongo? Pengine weza kuona mbuzi 400 mabeberu maga wanagogi tena kila mmoja huya kwake. Tuko nenda kwenye ng'ombe, nenda kwenye ngamia, nenda kwenye kuku, nenda hata kwenye miti. Wewe jua kwamba miembe iko ya kike na kiume, lakini mimi nikikuuliza wewe ushawahi kuona mpapai mwanamume? Ushawahi? Mboga ushawahi kuona mboga mwanamume? Lakini wa min kulli shay'in khalaqna zawjain, Mwenyezi Mungu anena kila kitu tumeumba mbea, kila kitu kiloumbwa na Mungu asili yake hichi kimeumbwa na Mungu, lazima kimeumbwa cha kike na cha kiume, lakini kike huwa chingi kuliko kiume. Leo ihsaiyat, watu wenye kudhibiti hisabu wanaitwaje? Scientist. Scientific. Statistic. Statistic haya. Start time. Wasema wanawake ni 6% all of the world. Kuna nchi ndio, kuna nchi wanawake ni kidogo kushinda wanaume, lakini kuna na nchi wanawake ni wengi kushinda. Lakini tukitukulia jumla kwa ulimwengu mzima, wanawake ni 6%. Yaani mwanamume mmoja kwa wanawake 6. Kwa maana lao tukaoa wanne wanne, kuna wawili watakao kubakia. Leo hao watu wa hisabu, hilo neno zito, watu wa kuhisabu wasema, na hili ni yakini, wanawake huchelewa kufa kuliko wanaume. Kawaida wakitaka tuinue mikono ya Rabbi, sasa wabadilike, wafe wao mapema kushinda sisi. Wanawake huchelewa kufa kushinda sisi. Sisi hufa haraka kushinda wanaume, kushinda wanawake. La kwanza. Pili, wanawake, nenda hospitali yoyote mwambie akupe hisabu inaozalisha Kwa mwezi wamezalisha wanaume wangapi na wanawake wangapi? Utaona wanawake wengi kushinda. Kubwa zaidi, kikubwa kiuacho wanawake ni kifo, ni mazazi. Mazazi. Usikii wanawake wamekufa kwenye mahandaki, usikii jahazi imezama kumekufa wanawake, utasikia jahazi imebeba wavuvi kwenda na mai. Dereva ukisikia gari imepata ajali, dereva amekufa, utasikia dereva alikuwa nani? Mwanamume. Wanajeshi wanaume. Mtu ameanguka kwenye mnazi, usikii mwanamke. Ushawahi kuona mwanamke waangua madafu wewe? Waanguka kwenye miembe, waanguka kwenye mibuyu, miti ya migogo hii ni ya powerlight, ni nani wote? Wanaume. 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 Kupigana mapanga kwa mapanga, wanaume kwa wanaume. Majela wingi wanauawa wanaume. Alasili wanaume sababu zao za kufa ni nyingi sana. Wanawake sababu maarufu, miskini amekufa alikuwa mazazi basi, ima utoboa au ukatandiani kwenye mazazi. Sasa lakini je, wajua huku kuoa mimi hunena kuoa zaidi ya mmoja ni ruhusa. Kuoa ni sunna, lakini zaidi ya mmoja ni ruhusa. Lakini hii ruhusa wanaoitoa ni wao. Kila mmoja ushishe kamba, ntaka wangu peke yangu haketini. Kila mmoja ushishe kamba hataki kubanana. Wenyewe wakwambia mnenaiye na mlapweke hakuna. Shirika halina wema na mlapweke hakuna. Sasa hawalitaki wale na wendani wao, wataka wale wao tu, kila mmoja ataka yeye tu. Mimi hunena dawa mmoja. Shati tuamue sisi wanaume, tuamueni kuengeza sote. Niande mimi shekhe lenu maana katika wachao mimi ni number one. Tuande, lakini tukubaliane haya yeo wiki yao kila mmoja ana habari hapa ameshafanya nini, ameshaengeza. Kisha wale wanawake, mke wa kwanza ule akipiga nduru wote wapigwe talaka. Wataogopa wanawake wengine. Nanena kumbe ukipiga yowe hufanya nini? Huwatwa wewe. Kwa sababu hiyo mara nyingi hudhulumika ni ule wao wa pili au mke wa kwanza akisikia fujo fujo, utakuya kwa ule wa pili, nana hakukaliki huko, ndokae huko, si huko hakukaliki, ndoketi huko. Hawajua yule tunzaa naye, na mimi pia utazaa na mimi. Tukamdhulumu mke wa pili ili kumridhisha mke. Haya ni makosa sisi tufanyao wanaume, hili ni kosa kubwa. Lakini na wanawake na wao wa sacrifice, waseme bismillahi wati min tawakkal ala Allahi. Kwani wewe lazima ukiolewa wa pili utangaze? Amua siri siri, si lazima register kanuni. Ninyi sajiliana ni wewe na yeye na mzee wako ule mwenye kuozesha na mashahidi, tosha kwa Mungu tosha. Kunani lazima hiyo? Naam. Kwa hiyo sisi ni kuomba Mungu, Mungu azitie imani nyoyo za kike zikubali tuongeze. Alitembea na mwanamke akazaa watoto wawili. Mwa maana kutembea? Sio neno ametembea barabarani yani hizi ni lugha za kufinika finika yani. Alitembea na mwanamke akamzalisha watoto wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike. Kisha baada ya kumzalisha ndio akaamua kuoa. Subhanallah. Jamanini, wallahi tukisahilisha halali, haramu itakuwa nzito. Tukiifanya nzito halali, haramu itakuwa nyepesi. Mara nyingi yo tumeifanya haramu ni rahisi, tumeifanya halali ni nzito. Kuoa jamanini ni gharama. Ukiwa huna laki kadhaa usiye ukaniambia ustadhi nitakwenda kuoa. Manake mwanamke hakuna kuulizao, yuaswali kwako shibu? Basi kama yuaswali namtaka, takuuliza ustadhi ana kazi?
Hakuna ulizao dini mwando, usisikie, hawako tena hao, hawako tena. Hata we ukenda useme misikosi hela, nenda kwenye nyumba useme mzee, mimi nitakuoa binti yako, misikosi swala alfajiri, mimi mashallah dhuhuri ndo ninaoadhini, alasiri niko mapema msikitini, magharibi nikiswali sitoki paka isha. Mzee atakusikiliza, mwisho atakuuliza wafanya kazi wa? Mimi mzee bado sina kazi. Nenda. Hayo yote hayana umuhimu, hayana umuhimu. Hii ndio waqi tulio. Hebu mtu aitolee nene, mimi ukipata mume uswali hata kama hana kazi, kesho mitafungisha ndoa. Tunaye mume hapa hana kazi, aitolee, kesho mimi nitakwenda kumfungisha ndoa. Mke anene au mzee anene, mimi naye binti yangu nietee, madamu wewe una hakika, mimi nina hakika hakosi swala tano hapa msikitini, nina hakika naye. Anambie kesho tampekea, takwenda mimi kumuozesha, cheti tatoa mimi. Sasa huyu sababu ndoa tumeifanya ghali, zina ikawa rahisi, na vijana ni hawa hawana adabu, kwambia ya nini kununua ng'ombe ikiwa upata maziwa bure. Maneno ya kukosa adabu. Zinaa wapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akizaa, yani mwanamke akizaa nje ya ndoa, wale vijana hawana baba, na madamu hawana baba, katika kuwaozesha, suala lake katika kuwaozesha. Sasa huyu mwanamke ankulwa, tunene mwanamke ankulwa nani? Hindun au Juwairia. Na sikuita maina haya kwamba nimeyadharawa, ndio Waarabu wapenda kupiga mifano katika tukisoma. Hindu na Daadun na Juwairia. Haya, huyu sasa mimi nataka mtu amekuja ataka kumuozesha, lakini huyu Hindu huitwa kwa jina la huyu baba wa kambu, lakini itikadi ya Hindu kwamba huyu nani yake? Ha? Ni babake, lakini kisharia ni babake kwa sababu alimzaa kabla ya ndoa. Kwanza lazima hawa watoto wakiwa wakubwa uwafungue fahamu, waambie yeye huyu si babako, huyu babako wa kambo. Babangu mimi nani? Mwambie hukubahatika, utakuwa kumuiwa hoko. Mstiri babako, huna haja ya kumuiua. Mstiri babako, huna haja ya kumuiua. Sasa huyu Hindi siku ya kuozeshwa tutasema Hindu binti nani na mwenye kumuozesha ni nani? Huyu kwanza mwenye kumuozesha ni kadhi, kama huko kadhi. Kama hakuna kadhi, ni yoyote ambaye ayaelewa masala ya ndoa atamuozesha. Binti nani? Jamani, ni kuozesha si lazima binti nani, muhimu awe ni yeye ule aolewao. Wewe umekuya wataka kumuoa Hindu, wamuiua Hindu muisi? Basi mimi nimekuozesha ule Hindu muiwao. Mtae Hindu binti yoyote, Hindu binti Mayanga, binti Upepo, shauri yako. Sasa je, yafaa kwa kutaka kumstiri kunena Hindu binti fulani? Isiwe itikadi yako ni binti fulani ni kwamba waitakidi babake, ni kuitwa tu. Na uzuri Hindu binti Abdillah, kwa sababu mimi ni bin Abdillah na wewe pia ni ibni Abdillah. Sisi waja wa Mungu. Abdillah hapa sikusudii kama kuna Abdillah hapa msikitini nikanena ni babangu mimi. Abdillah kwa maana mja wa nani? Allah. Wewe ni ibn Abdillah, si ibn Abdillah, na mimi ni ibn Abdillah, si ibn Abdillah, na Hindu ni binti Abdillah. Tumefahamu ha? Tumefahamu ha? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ahsantu.